Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti inaanza nalo mizani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia hatarini wanaofanya mazoezi bila kuzingatia usahihi wa viatu, habari kwa ukurasa wa 3. Mume akuacha mali unadai wako urithi, habari kwa ukurasa wa 8. Chanzo cha mvi za mapema iki hapa, habari kwa ukurasa wa 2. Mmiliki kampuni ya mabasi ya Esta aeleza hasara ya mabilioni, habari kwa ukurasa wa 3. Ongezeko la usugu wa mbu lazua hofu mpya ya malaria, habari kwa ukurasa wa 5. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika za tesa ligi kuu bara, habari kwa ukurasa wa 24. Na katika michezo na burudani Nipashe wakituambia Rashford yatoa siri kung'ara Barcelona, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Queen Dar es Salaam Princess kisasi ubabe, habari kwa ukurasa wa 22. Inasemekana Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika za tesa ligi kuu, habari yao iko ukurasa wa 22. Sunday News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Tanzania Eyes 124 trillion investment, the news is on page 4. Injury Commission urged full public cooperation, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani kurasa za mbele wakituambia Yakubu amtibulia Kamala Msimbazi, habari yake kwa ukurasa wa 8, yameanza kutolewa macho, habari kwa ukurasa wa 11. Simu zaita TFF winga mpya tajwa Dar es Salaam Yanga Afrika Waleno wamfuata Baka Afcon, habari yake kwa ukurasa wa 22. Nevo ashanga ujuzi wa Amolini, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika gazeti hili la Mwananchi kurasa za mbele wenyewe akituambia sababu mabasi kukacha stendi ya Magufuli za sakwa, habari kwa ukurasa wa 2. Mageuzi jeshi la polisi ya mulike haya, habari kwa ukurasa wa 4. Njia za kupita matarajio ya ndoa yanayopepeyuka, habari kwa ukurasa wa 3. Malalamiko mitandaoni yaibua uchunguzi Temeke, habari kwa ukurasa wa 4. Mahakama ya amuru kampuni kuilipa serikali shilingi 146.6 milioni, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania wakituambia Mwakinyo atoboa siri ya ushindi wake, habari kwa ukurasa wa 23. Singida Black Stars Mlandege za fungua mapinduzi, habari kwa ukurasa wa 22. Benin yapata ushindi wa kwanza AFCON, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Princess Simba Queens kuumana leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gwiji la habari Tanzania, habari leo Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka ni 2025. Kurasa za mbele wakituambia TMA yatahadharisha mvua kubwa mikoa 20 leo, habari kwa ukurasa wa 2. Tume ya Jaji Chande yashtukia hujuma, yataka ushirikiano, uwazi, ukweli, haki, habari kwa ukurasa wa 2. Mvua zazidi kuleta maafa Morogoro, Tabora, habari kwa ukurasa wa 4. Mmiliki mabasi ya Esta avunja ukimya, habari kwa ukurasa wa 2. Atuhumiwa kumuua mwenzake kwa wivu wa mapenzi, habari kwa ukurasa wa 5. Tanzania kuvutia uwekezaji wa trilioni 124, habari kwa ukurasa wa 3. Sunday News yenye kurasa za mbele ukituambia Tanzania Eyes 124 trillion investment ya the news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Zanzibar Leo Jumapili leo likikwambia miradi 107 kufunguliwa kuwekewa mawe ya msingi miaka 62 ya mapinduzi, habari yuko ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi, tutaendelea kuongeza bajeti ya elimu, habari yake iko ukurasa wa 4. Huduma za afya kusogezwa kwa wananchi Ahmed, habari kwa ukurasa wa 2. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wakituambia Mlandege Singida Black Stars kukata utepo wa Mapinduzi Cup leo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Benin yaitafuna Botswana AFCON, habari kwa ukurasa wa 22. Chinaoma wategana kombe la Mapinduzi, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wakituambia polisi service gumzo, habari kwa ukurasa wa 2. Mkulima mbaloni akituhumiwa kuua, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Gwajima anika mizizi ya ukatili nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Vijiji vyote Zanzibar kupata umeme 2030, habari kwa ukurasa wa 14. Mzee Kimiti Hamadi waasa wananchi kushiriki kikamilifu tume Oktoba 29, habari kwa ukurasa wa 4.
Na katika gazeti hili la Mzalendo katika michezo na burudani ukituambia kocha Morocco Tambo kibao, habari kwa ukurasa wa 22. Mlisi wa Mexico kujulikana, habari kwa ukurasa wa 23. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika kufuata makali Mapinduzi Cup, habari yao iko ukurasa wa 22. Mwakinyo hajafurahishwa kumaliza pambano mapema, habari yake iko ukurasa wa 22. Dabi ya Simba Queen na Dar es Salaam Princess ni kisasi na heshima, habari yao iko ukurasa wa 22. Masta wa Ulaya wanaonogesha AFCON 2025, habari yao iko ukurasa wa 22. Yajue matukio yaliyotikisa mwaka 2025 ni ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo lenyewe tukiachana nalo katika kurasa hizo za michezo na burudani, kurasa za michezo na burudani zikikata, tunakwenda kwenye kurasa za mbele, huku wakituambia polisi service ni gumzo, habari yake iko ukurasa wa 8. Waziri Gwajima anika mizizi ya ukatili nchini, habari yake iko ukurasa wa 5. Mzee Kimiti Amadi waasa wananchi kushiriki kikamilifu tume ya Oktoba 29 iliyoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Gazeti la Zanzibar Leo katika michezo na burudani, huku wakiwa wanatuambia Mlandege na Singida Black Stars ukata utepe wa Mapinduzi Cup leo huko Zanzibar, habari yao iko ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Benin yaitafuna Botswana AFCON, habari yake tumeona katika ukurasa wa 22. Huku kurasa za mbele wakituambia Daktari Mwinyi, tutaendeleza kuongeza bajeti ya elimu, afungua skuli ya gorofa Muungano, habari iko ukurasa wa pili. Wajasiriamali wanawake shikamaneni, waziri Anna, habari yake iko ukurasa wa pili. Miradi 107 kufunguliwa kuwekewa mawe ya msingi miaka 62 ya mapinduzi, habari yake iko ukurasa wa 4. Huku gazeti la Sunday News wakituambia Tanzania eyes 124 trillion investment, the news is on page 2. Huku katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia TMA yatahadharisha mvua kubwa mikoa 20 leo, habari yake iko ukurasa wa pili. Na tume ya Jaji Chande yashutukia hujuma, yataka ushirikiano, uwazi, ukweli na haki, habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huku katika gazeti la Habari Leo michezo na burudani wakituambia Singida Black Stars Mlandege zafungua Mapinduzi Cup leo, habari yake iko ukurasa wa 22. Na mahakama ya amuru kampuni kuilipa serikali shilingi 146.6 milioni, habari yake iko ukurasa wa 21. Benin yapata ushindi wa kwanza AFCON, habari yake iko ukurasa wa 22. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele wakituambia sababu mabasi kukacha stendi ya Magufuli za sako, habari yake kwa ukurasa wa pili. Mageuzi jeshi la polisi ya mulike haya, habari yake kwa ukurasa wa 4. Njia za kupita matarajio ya ndoa yanayopepeyuka, habari yake iko ukurasa wa 18. Na malalamiko mitandaoni yaibua uchunguzi Temeke, habari yake iko ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani ya kubwa mtibulia Kamala Msimbazi, habari yake kwa ukurasa wa 21. Na simu zaita TFF winga mpya atajwa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa ukurasa wa 22. Waleno wamfuata Baka AFCON, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 28 Jumapili ya mwezi wa 12 mwaka ni 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.